Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Subhanallahi bukratan wa asila. Subhana dhil quwwati wal jabarut. Subhana dhil izzati wal kibriya. Subhana man ta'azzaza bil kibriya'i wal jabarut. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله، ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد، وتقوى الله خير الزاد ذخرا، وعند الله للأتقى. سلام من الرحمن كل أواني على خير شهر قد مضى وزمان، لئن فنيت أيامك الغر بغتة فما الحزن من قلبي عليك بفاني. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa mara nyingine tunamshukuru Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliyetuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya kila sampuli ya taa ndani ya mwezi mtukufu kama huu. Kama alivyotuwezesha kufunga na kufanya taa kama hizo, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu insha Allah. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametokea mwezi kama huu ili uwe ni tarbia na malezi kwa nyoyo zetu. Leo kama alivyolitaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa ni wacha Mungu. Hili ndio lengo, ndio kusudio la siyam, lile nyoyo na tazkia na haki, ili tuwe ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kufanya ibada nje ya Ramadhani vile vile, kwa sababu Rabbu Ramadhana Rabbu ghairi. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndio yule ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu, ndio yule yule ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu wakati. Na ndio maana baadhi ya hukama wakasema ukiishi duniani kiramadhani basi akhira yako itakuwa ni Eid. Ukiishi duniani kiramadhani akhira yako itakuwa ni Eid. Tuendelee na taa kama hizi tuliokuwa ndani yake, tuwe na istiqama ndani yake. Ikhwatal imani wal Islam, nataka niashirie kwa sababu ya hali ilivyo tutamaliza haraka, lakini nataka niashirie nukta muhimu sana. Swali linazunguka katika akili za wingi. Mbona madhahiri ya Kiislamu katika jamii zetu yamezidi, lakini akhlaki zinadidimia? Madhahiri yanazidi kila leo, walillahi alhamd. Watu wanajiweka Kiislamu kimavazi, kihaia, kipicha, lakini akhlaki zinaenda zikiisha. Kwa nini? Nini matatizo hasa? Tatizo liko wapi? Na sisi tunajua dini ni akhlaqi, na al-Imam Ibn al-Qayyim asema ad-dinu huwa al-khuluq, dini ni tabia. Faman zada alayka fil khuluqi au fil akhlaqi zada alayka fit tadayyuni, anayekuzidi katika akhlaqi, anayekuzidi katika tabia, basi amekuzidi katika dini. Sisi tumegeuza kipimo cha dini, mizani tadayuni khuluqul mutadayini. Wanazuoni wanasema mizani ya kumpima mwenye dini, ukitaka kumjua mtu ana dini, basi mizani ya kumpima ni khuluqi yake, ni tabia yake. Sisi tumegeuza mawazini, mizani tumezifanya ni madhahir. Madhahir yaweza kubadilishwa shekhe, mtu anaweza kujipamba mambo siku hizi kama yafanywa kama yanavyofanywa kwenye kompyuta. Tuna kitu kinaitwa Photoshop, unaweza kumbandika mtu utakacho, na vile vile katika madhahir mtu anaweza kuvaa atakacho, akafuga atakazo, akajiweka katika haia ile atakayo, lakini akhlaki akawa hana. Kinachozingatiwa zaidi katika dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alipozungumzia siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba haitokufaa mali wala watoto. Kitakachokufaa siku hiyo ni nini? Moyo ambao kwamba ni salim. Ili moyo uwe na sifa ya salim, uwe umesalimika, umesalimika na maradhi yote ya moyo. Hakuna hasadi wala baghdhai wala ujibi wala kibri na mengine yote katika maradhi ya moyo ambayo kwamba ametajwa na wanazuoni katika vitabu vyao, yakiwa hayamo ndani ya nyoyo zetu ndo nyoyo zimesalimika. Lakini leo ukiwa utajiweka madhahari yako ni ya kidini, lakini ndani ya nyoyo yako, ndani ya moyo wako umejaa chuki, ndani ya moyo wako umejaa ujibi, watarajia utakwenda kukufaa nini mwili wako huo ulioweka katika haia ya dini? Madhari yako haitokufaa, kitakachokufaa ni moyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nazungumza na nahusia, ni wasia na utoa, iyaka iyaka, chunga sana uwe utaingia katika madhambi makubwa na huku umehifadhi sunna. Chunga usiwe umehifadhi sunna na huku unaingia katika alkabair, madhambi makubwa makubwa. Unaweza kujiweka katika haia ya Kiislamu, naam, lakini ukawa na ujbi. Safari moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifiwa na masahaba zake. Kuna bwana anaambiwa, ya Rasulullah, bwana huyu twapenda sana ibada yake, bwana huyu mashaallah ibada zake zimejaa khushui, akawa anasifiwa bwana yule. Mtume anaambia, nionyesheni yuko wapi. Yule bwana akawa hajatokea. Siku alipotokea, rawi wa hadithi asema atoka kutawadha, maji ya udhu yanateremka katika nini, madevu, ndevu zake. Vile alivyojiweka, watu walipomuona walijua huyu bana ndiyo nani, ndiyo wali mkubwa, huyu ndio alioshika dini zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwangalia tu yule bwana, siku hiyo ameingia, anaambiwa ya Rasulullah, ni yule tunayekusifia. Akimwangalia anasema baina ainaihi safatu min shaitana, baina ya macho yake katika uso wake naona alama ya shetani yule. Angalia namna alivyoigeuza Mtume sallallahu alaihi wasallam 180 Sheikh. Hawa wanaitakidi hakuna mbora kama yeye, hakuna mtu mwenye ibada kama yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia naona alama ya shetani katika uso wake. Akataka kuwathibitishia kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mlezi, ni mkufunzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamwambia taala ya hadha, njoo hapa. Akamwambia ulipoingia hapa tulipo, nafsi yako haikukuhadithia kuwa wewe ni mbora kushinda wote walioko hapa, ama ni katika wabora kushinda hawa wengine? Akamwambia naam ya Rasulullah, nilipoingia nilijiona mimi ni bora kushinda hawa wengine. Angalia maradhi mamoja, maradhi ya ujibi tu, kujiona yeye ni mbora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fatun min shaitana, ana alama ya shaitani mtu kama huyu, pamoja na madhara, pamoja na nje alivyokuwa amejidini, lakini hakujipamba na akhlaki. Kwa tangu Islamu tuwe ni makini. Ibada zipo sampuli mbili, kuna ibadat shaairia na kuna ibadati taamulia. Ibada za shaairia, swala, saumu, zaka, hizi zinaitwa ibada shaairia. Kuna na ibadati ambazo kwamba ni taamulia, za kuamiliana. Namna gani tutaamiliana sisi kwa sisi kama wanadamu, sisi kama Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama safari moja, ili ujue ibada za shairi, hata ukaswali shekhe ukawa hupitwi na swala kwa jamaa siku zote, lakini swala yako kama haitokufunza ibada za kuamiliana, basi ujue hauna cha swala chochote. Alikuja kuhadithiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna mwanamke wa Kiansari alifariki, akamwambia ya Rasulullah, mashallah alikuwa ni sawama, alikuwa akiswali sana, akifunga sana, akifanya nini, akitoa zaka sana, kila sifa katika ibada za shaairia akatajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini akaambiwa Rasulullah, isipokuwa na ila moja tu, alikuwa akimuudhi jirani yake. Amekosa moja tu katika ibadat taamulia, alikuwa akimuudhi jirani yake. Mtume asema innaha finnar, yuko motoni huyo. Pamoja na ibada zote shairia alizofanya, lakini amekosa nini? Ibada moja tu ya taamulia. Mtume asema innaha finnar. Kwa hivyo chunga ndugu yangu Muislamu, usiwe utapoteza ibadati zako za shairia kwa kukosa akhlaqi. Swala haiwi swala mpaka ikukataze na nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ikufundishe akhlaki, ikukataze maovu. Swala yako ikiwa ikukatazi maovu, huna swala shekh. Saumu vile vile, man lam yada' qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Mtume asema yoyote ambaye kwamba hatoacha kusema maneno machafu na kuyafanya kazi, Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yake, hana haja yuakaa na njaa, yuakaa na kiu, mtu kama huyo. Kwa hivyo ili saumu yako ambayo ni ibada shairia itakabaliwe, lazima uwe na ibada ya taamulia akhlaqi, ujue namna ya nini ya kuamiliana na mwenzako. Leo lilasafi shadid, mangapi makubwa makubwa tunayaona ya ujbi, ya kibri, na yanasifika ama wanasifika nayo watu ambao kwamba madhahari zao wanajiweka ni madhahari za Kiislamu. Mtu anakuwa na kibri. Kibri chako shekhe kitakupeleka wapi? Kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utakuwa na kibri na wewe umepita njia ya mkojo mara mbili? Vipi utakuwa na kibri na wewe watembea umebeba najisi ndani ya matumbo yako? Vipi utakuwa na kibri mwanadamu wewe na umetokamana na udongo unaokanyagwa na sasa hivi utarudishwa katika udongo ukifariki? Vipi unakuwa na kibri? Kwa hivyo tuchungeni ikhwatal imani wal Islam, ibada za shairia hazikamiliki mpaka kupatikane ibada za taamulia. Hii ndio mizani ya kumpima Muislamu. Ukitaka kujua mwenye imani, ukitaka kujua mwenye takwa, ukitaka kujua mwenye dini, muangalie ana tabia gani, ana akhlaki gani. Usimwangalie anamiliki nini, usimwangalie ana cheo gani. Hiyo sio mizani katika Uislamu, sio mizani. Mizani ni nini? Ni alqalbu salim, kama alivyoambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuweni na adabu, namalizia, tuweni na adabu katika kuamiliana kwetu. Kuna kitu muhimu sana, thakafa muhimu inayojulikana kama thakafa ya adabul ikhtilaf, adabu ya kutofautiana. Hii hakuna kwetu. Madamu natofautiana na wewe, basi nina huria ya kukutukana. Madamu natofautiana na wewe, nina huria ya kukuzulia uongo. Madamu natofautiana na wewe, nina huria, nina uhuru mimi wa kukusengenya. Anasahau mtu kuwa kusema urongo ni haramu, anasahau kuwa kusengenya ni haramu, anasahau kuwa kutusi ni haramu. Anawacha mabadi yake, anawacha misingi yake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ikhtilafu. Shekhe, haikuruhusu, huna haki ya kumtukana mtu ikiwa umekhtalifiana naye. Ikhtilafu lazima iwepo kati yetu na itakuwepo mpaka siku ya Kiyama. Imeanza kutoka wakati wa masahaba, wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itakuwepo mpaka siku ya Kiyama ikhtilafu, kwa sababu sisi wanadamu hatuko sawa katika fikra zetu, hatuko sawa katika muyulati zetu, hatuko sawa katika akili zetu, tunatofautiana katika fahamu. Kwa hivyo ikhtilafu lazima itakuwepo. Kitu cha muhimu tunachokihitajia adabul khilafi ama adabul ikhtilafi, adabu ya kutofautiana. Ikiwepo adabu ya kutofautiana, basi tutaishi vizuri. Swali leo, swali kesho, hakuna atakayekuzuia, lakini haina haja umtukane Maulana Al-Qadhi, haina haja utukane upande wa pili ukajiona wewe ndio Muislamu sana, wewe ndio uenda peponi. La shekhe, swali, kaa kimya. Umefanya ndio ibada unayoitakidi ndio sawa, swali shekhe, lakini kaa kimya, kuwa na adabul ikhtilaf. Ukikosa adabul ikhtilaf au adabul khilaf, inakuwa ni kinyume. Sasa tanguliza na ucheleweshe, inapatikana khilaful adabi. Kwa hivyo mtu ima awe na moja katika mawili, ima awe na adabul ikhtilaf, ima atapambika. Kuna wengine ni mahodari katika kuchunga adabu za ikhtilafu, na kuna wengine ni mahodari katika kukhalifu adabu. Kwa hivyo tusiwe katika kundi la pili, tuwe katika kundi la kwanza. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.
Wallahu tabaraka wa taala amarana bisalati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi kitabihi almunzal faqala jalla sha'nuhu ya ayyuha inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad warda Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa asakir al-muwahhidin waqdi ad-dayna 'anil madinin wa wasi' ala ibadika al-muqillin wa tub 'ala al-'usati wal mudhnibin. Allahumma wahid saffana, Allahumma ijma' shamlana, Allahumma wahid sufuf al-muslimin, Allahumma trud ash-shaytana min bainihim, Allahumma trud ash-shaytana min bainihim, Allahumma trud ash-shaytana min bainihim. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم اشف منا المرضى واجعلنا كما ترضى هم الحكمة والصواب. اللهم ارزقنا حسن الثبات حتى الممات وحسن المسير حتى المصير برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu, leo siku ya Eid ni siku ya mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, furaha zetu tuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale fukara, katika hadithi pokewa na al-Imam ad-Daraqutni asema ughnu an mas'alati fi mithli hadha al-yawm, watazeni lifu wa kuomba katika siku kama ya leo. Kwa hivyo na wale ndugu zetu fukara na masakini tuwatosheleze na udhalilifu wa kuomba, na wao leo wapate nafasi ya kufurahika familia zao. Tuchungeni mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, furaha zetu ziwe katika yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي. فيه الفرحة معهودة افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة لاعبها بكل أشجانك. فيه الفرحة معهودة افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة ألحانك. ردد كلمة منشودة عيد مبارك بالحانك، خلي العيد بحلولة فرحة وسامر خلانك، فرحة وسامر خلانك. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي. ما للضيقة والأحزان فيها الجو مكانه، وقت الضيم والونات راحوا ولا زمانه. ما للضيقة والأحزان فيها الجو مكانه، وقت الضيم والونات راحوا ولا زمانه. نبض السعد والبسمات حانوا على نوانا، فرحة عيد فيه تزيد وتتفاخر في كيانه، وتتفاخر في كيانه.
في عيد السعادة، طيف أحبابنا نور واللي غايب النادى، حبل الود يجمعنا في عيد السعادة، طيف أحبابنا نور واللي غايب النادى، كل الضحكة الحلوة علي الصوت بزيادة، لا تغيبين عسى نغماتك بعيد الهنا عادة. كل الضحكة الحلوة علي الصوت بزيادة، لا تغيبين عسى نغماتك بعيد الهنا عادة. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي. فيه الفرحة معهودة افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة داعبها بكل أشجانك. فيه الفرحة معهودة افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة عليها بكل ألحانك. ردد كلمة منشودة عيد مبارك بالحانك، خلي العيد بحلولة فرحة وسامر خلانك، فرحة وسامر خلانك. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي. ما للضيقة والأحزان فيها الجو مكانه، وقت الضيم والونات راحوا ولا زمانه. ما للضيقة والأحزان فيها الجو مكانه، وقت الضيم والونات راحوا ولا زمانه. نبض السعد والبسمات حانوا على الهوانا، فرحة عيد فيه تزيد وتتفاخر في كيانه، وتتفاخر في كيانه. حبل الود يجمعنا في عيد السعادة، طيف أحبابنا نور واللي غايب النادى. حبل الود يجمعنا في عيد السعادة، طيف أحبابنا نور واللي غايب النادى. كل الضحكة الحلوة علي الصوت بزيادة، لا تغيبين عسى نغماتك بعيد الهنا عادة. كل الضحكة الحلوة علي الصوت بزيادة، لا تغيبين عسى نغماتك بعيد الهنا عادة.
وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنوا يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي. فيه الفرحة معهودة، افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة داعبها بكل أشجانك. فيه الفرحة معهودة، افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة ألحانك، ردد كلمة منشودة، عيد مبارك بالحانك. خلي العيد بحلولة، فرحة وسامر خلانك، فرحة وسامر خلانك. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي. ما للضيقة والأحزان فيها الجو مكانه، وقت الضيم والونات راحوا ولا زمانه. ما للضيقة والأحزان فيها الجو مكانه، وقت الضيم والونات راحوا ولا زمانه. نبض السعد والبسمات حانوا على الهوانا، فرحة عيد فيه تزيد وتتفاخر في كيانه، وتتفاخر في كيانه. حبل الود يجمعنا في عيد السعادة، طيف أحبابنا نور واللي غايب النادى. حبل الود يجمعنا في عيد السعادة، طيف أحبابنا نور واللي غايب النادى. كل الضحكة الحلوة علي الصوت بزيادة، لا تغيبين عسى نغماتك بعيد الهنا عادة. كل الضحكة الحلوة علي الصوت بزيادة، لا تغيبين عسى نغماتك بعيد الهنا عادة.